Hivyo akataka kujaribu. Madam Lucy hakuwa na muda wa kumsikiliza. Alikwenda mpaka mlangoni, akachungulia nje. Akaufunga mlango kwa kuloki kabisa kitasa, ili hata mtu akitaka kuingia asiweze. Akaukamata tena mkasi na kuuweka shingoni mwa Simon, kisha akamuuliza, "Kwa nini umeniita Madam Lucy? Umelifahamu vipi jina hilo?" Mara kwa mbali vikaanza kusikika vingora vya magari ya polisi. Sauti ilikuwa inatokea kwa mbali kidogo, lakini Madam Lucy alivisikia. Akahisi kuna kitu hakipo sawa. Kwa utaalamu wa hali ya juu, alijikunja, akapenya kupitia nondo za dirisha la hospitali hiyo na kutokea nje. Japokuwa lilikuwa ni gorofa, aliweza kunata kama mjuzi na kushuka chini, akakimbia. Kumbe wakati nesi alipokuwa ametoka kwenda kumuita daktari, alikutana na mwanamke katika korido. Mwanamke huyo alikuwa ndiye shangazi yake Simon. Shangazi alisema amepewa taarifa mtoto wake yuko hospitali, hivyo amewahi kuja kumtazama. Nesi bila wasiwasi akamjibu kuwa mgonjwa yuko na dada. Na hapo ndipo shangazi aliposhangaa na kusema ya kwamba Simon hana dada yeyote. Maelezo ya shangazi yakalingana na maelezo ya Simon. Nesi alipoyatafakari akapata hisia huenda ni kweli yule msichana aliyekuwa kule wodini ni mtu mbaya. Akapiga simu polisi, kituo hakipo mbali. Polisi wakalizunguka jengo lote ndani ya muda mfupi. Madam Lucy alipofika tu chini, nyuma yake alisimama polisi ambaye alimwamuru aweke mikono juu na atulie.